Shalom, shalomu watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake. Tunamshukuru Mungu kwa uhai ambao ametuazima tena. Leo tumejikuta tukiwa wazima, sio kwa nguvu zetu bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunamrudishia sifa na utukufu na heshima. Amen, amen. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametuazima tena ili tuweze kuzungumza neno lake na kuchangia neno lake pamoja na wafuasi wake wampendao. Neno ambalo tutalizungumzia kwa siku ya leo ni neno ambalo linalohusu washawishi. Ulimwengu wa kale au kwa wenzetu waliotutangulia katika safari walikutanana na washawishi na vishawishi. Na kwa ulimwengu wa sasa watu bado wanakutanana au tunakutanana na vishawishi vingi na washawishi wangali kwa ulimwengu huu wa sasa. Pole kwako wewe ambaye umeshawishiwa na ukashawishika. Ikiwa kama uliweza kukutanana na hawa watu waitwao washawishi, wakakudanganya wakakushawishi, na kupa pole, maana hakuna jambo lingine ninaweza kukupatia ila nakupa nini? Ni pole tu ndio nakuambia kwako uliyeshawishiwa. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuweze kuwashinda hawa washawishi, maana wanazunguka ulimwenguni kote pazima wakimtafuta mtu ambaye wanaweza kumpata na kuweza kumshawishi kwa mashawishi yao ya ujanja na uongo. Tuangalie mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 14 mstari wa 7 hadi 11. Neno linasema, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kenda. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. 10. Akatuma mtu akamtaka akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. 11. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura 1 mstari wa 10 hadi 16. Tuangalie neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya mtu aitwaye mshawishi. Tuangalie huyu mshawishi anafanya kazi gani. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Kitabu cha Mithali sura yake 1 mstari wa 10 hadi 16. Neno la Mungu lasema, mstari wa 10 unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amen. Tunaongeza Mithali huyu huyu 25 mstari wake wa 15. Sorry, hatukumalizia. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. 11. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila Sababu. 12. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani. Tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. 15. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Amen. Mithali 25 mstari wa 15. Tuangalie neno linatuambia namna gani. 25 mstari wa 15. Neno linasema likituambia, kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa na ulimi laini huvunja mfupa. Bwana tuhurumie sana. Neno la Mungu limetufundisha hapa na kutuonyesha namna mtu ambaye ni mshawishi namna anavyofanya na namna anavyoweka mitego yake. Amen. Neno limetufunza na kusema, kwa Mathayo tumesoma, neno la Mungu limetueleza namna huyu mwanamke Herodia akasema, akamshawishi mwanaye kwamba kwa sababu nina tatizo na Yohana Mbatizaji, sasa hii ndiyo okazio, hii ndiyo fursa ya kuweza kumwangamiza Yohana Mbatizaji aliyekuwa gerezani. Baba yake Herode akamwambia mwanaye, kwa hii sherehe ambayo tunayo, ambayo nimefurahishwa na mwanangu namna alivyocheza, mwanangu, ninakuahidi na kukuapia chochote kile ambacho unachokifurahia kwa moyo wako, ninakuapia kwamba ninakuahidi kwamba nitakupa nacho. Tunaona sasa namna huyu mwanamke alivyofanya hapa kwa Mathayo 14:7-11. Neno la Mungu limetuambia na kusema ya kwamba huyu mwanamke Herodia akamshawishi mwanaye kwamba hii ndiyo okazio, hii ndiyo fursa ya kuweza kumteka huyu ambaye ameusononesha moyo wangu. Alafu huyu mwanamke akamwambia mwanaye, usiombe kitu kingine chochote, kitu chochote usikiombe baba yako, lakini ninachokushauri umuombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Tazama hiki kichwa hata kikula, hata kipiga, wala hakukila, wala hakukichuuza, wala hakukipika, wala hakikumsaidia kitu chochote, lakini kwa sababu ya fitina na ushawishi, mwanaye akashawishika ili kwamba aweze kuleta kichwa cha Yohana. Eti Biblia inatuambia akaleta kombe akasema, baba, kinacho ni dhuru katika moyo wangu ambacho ninakitamani, ambacho takacho nizawadia ni kitu kimoja, ni kichwa cha Yohana. Huku ameshawishiwa na nani? Na mamaye. Mungu wetu atusaidie sana na Mungu aturehemu hakika. Kichwa cha Yohana kikakatwa kikaletwa kwenye kombe na kikapewa mtoto wake. Lakini baba yake akahuzunika, ila hata kama alihuzunika, alijua kama nimeshamwapia mwanangu kwamba nitamupa chochote atakachokiomba. Alafu akafanya jitihada aweze kumridhisha mwanaye, eti kwamba katika ukumbi wa watu uliokuwa pale, akaona basi hapa chakulani tumekaa tumeketi, nami nimemwahidia mwanangu kwamba chochote atakachokiomba nitamupa katika vyovyote nilivyomwahidia. Sikujua kama ataleta idea, ataleta wazo la namna hii. Kumbe kuna mshawishi ambaye aliweza kumshawishi nyuma yake, na kile kichwa kikakatwa na kile kichwa kikaletwa ili atimize ahadi aliyomwahidia mwanaye. Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu wetu atuhurumie hakika. Maana hawa washawishi twaweza kusema kwamba walikuwa wakati wa zamani tu, mpaka na sasa. Mpaka hii pumuzi niko nazungumuza, kuko watu ambao wako wanafanya usutwa, Kuko watu wengine wako wanafanya ushawishi, wahakikishe tu fulani na fulani wamemalizana, wamegombana, wamebomoana vichwa, roho yake tatulia. Amen. Hawa watu na kwa ulimwengu wa sasa wako. Bwana tuhurumie sana na Bwana tuokoe. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Kichwa cha Yohana kikaletwa kwenye kombe na mama akasikia ametulia. Vichwa vingi vya kina Yohana viko vinakatwa kwa njia mbalimbali tusizozijua, wana wa Mungu. Watu wako wanapeana masumu katika makanisa. Anahakikisha kichwa cha mwenzake kinakatwa, wanamzika, wanamuingiza kaburini, anasikia, anafurahi, anainua mikono, haleluya, amen. Haleluya gani hiyo mpendwa? Alafu anasoma neno la Mungu, lakini anasahau kama alimuuisha mwingine. Anasema watu kweli wanakuaga na roho mbaya, mpaka kauisha mtu mwingine ili kichwa kionekane kabisa kama wewe unayoyafanya. Je, haufananishwi na huyu mwanamke Herodia ambaye aliomba kichwa cha Yohana? Yawezekana wewe haujauisha mtu hadharani, lakini ambavyo navyo vitakia wengine ni kichwa cha Yohana huko nataka. Unayoyatendea watu wengine kwenye familia zao ni kichwa cha Yohana unataka kiletwe kwenye sahani, ndo utarizika. Angalia katika vikao unavyovifanya. Je, hauombi kichwa cha Yohana katika hivyo vikao, katika hivyo vikao unavyovishiriki? Sio kichwa cha Yohana nataka kikatwe? Mungu wetu atuhurumie sana na Mungu atutie nguvu. Twaweza kusema kwamba huyu mwanamke kweli alikuwa na roho mbaya, lakini unajisahau yale ambayo uko unatendea wengine. Uko nakata vichwa vingapi? Kiroho Mungu anakuona uko na ulishakata vichwa kutambuka vitano, lakini unasema huyu mwanamke alikuwa na roho mbaya, alafu unafunika roho yako mbaya hiyo. Niliwahi kumsikia baba umoja anasema wazi tu hadharani kwamba atahakikisha mtu fulani mpaka atatulia wametengana na fulani. Yaani atawagonga mavichwa pamoja mpaka wasizungumzie tena pamoja, wasipatane. Hicho ni kichwa cha Yohana ambacho uko na kikata. Alafu ukitaka kuzungumza unasema huyu mwanamke alikuwa na roho mbaya. Sasa wewe hiyo roho ni roho nzuri au ni roho mbaya ya Herodia? Angalia katika yote unayoyafanya, je, hauna roho ya Herodia ndani yako? Haujakata vichwa vya watu wengi hapo mahali unakaa, lakini unajifariji kwamba haujakata vichwa, lakini viko vichwa ambavyo Mungu anavihesabu kwa mikono yako ambavyo umevikata vingi tu katika mazungumzo yako, katika matendo yako, ni vichwa vingi ulishavikata. Wewe mwenyewe unajijua, hata kama unajiprotect hivyo. Bwana Yesu atusamehe sana. Hakika Bwana atusaidie, maana katika ulimwengu huu unapoona yanayotendeka unajishika kwenye shavu, unasema huyu anaenda mbinguni au ni mbingu ya kuzimu ndo anatumikia. Lakini atakuambia haleluya, tunaenda kwa Mungu, tunamtumikia Jehova. Jehova gani huyo? Bwana Yesu atusaidie sana, na Mungu atutie nguvu ili tuepuke roho hizi za ushawishi. Zimejaa katika mioyo ya wengi, hauwezi ona, lakini ni waimbaji, ni waombaji, ni wahubiri, ni wachungaji, ni watu waenda kuabudu katika makanisa na katika madini, lakini ni washawishi. Akiikalia nyumba ya mwingine atapumzika, ile nyumba inabomoka. Akiikalia rafiki na rafiki atapumzika, ule urafiki ameuvunja. Akiikalia kwamba huyu nitamshawishi mpaka siowe huyu binti wala siolewe na huyu kijana, atarizika, atapata usingizi, amebomoa ule uchumba. Wewe na Herodia ni kitu kimoja, wala usibaki uko na mteta Herodia kwamba huyu mwanamke alikuwaga na roho mbaya kweli mpaka anakatisha kichwa cha Yohana. Wewe na yeye muko sehemu moja, muko kwenye sake moja. Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu wapendwa. Angalia mahali unaposhiriki, Ni vichwa vingapi ambavyo umesha kukata? Angalia maneno unayoyazungumuza. Ndoa ngapi ulishazivunja? Hivyo ni vichwa ambavyo vinahesabiwa kwa mikono yako kwamba unakata vichwa vya wakina Yohana wasiokuwa na hatia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu atutie nguvu jamani. Ulimwengu umechanganyikiwa. Ulimwengu watu wanajifariji, lakini wana pepo ya Herodia ndani yao. Hata kama wako kwenye makanisa hawaziwiliwi na hili pepo la Herodia kuwatumia. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza hivi, kwa masikio yangu nikasikia kwamba mimi siwezi kufurahia, siwezi kubali mwanamke aweze kuniongoza, aweze kuwa anajivuna mahali nilipo. Yaani siwezi penda mwanamke kila kitu anataka nampa, kila kitu anataka nafanya. Mimi mwanaume siwezi mimi kuongozwa, hapo mwanamke atakuwa amenikalia. Ule mwenzake aliposikia naye akaenda kufanya ubabe na ubaya katika jamaa lake, kwa nyumba yake, kwa mke wake. Nikasema ujinga na upuuzi unajaa ndani ya vichwa vingi. Akaanza kukokotana na mke wake. Alafu siku moja nilipotembelea kwa ile nyumba ya ule baba, kuna kitu ambacho kuna jambo ambalo tulikuwa tumeambiwa kwamba twende tusaidie kwa ile nyumba. Alafu mke wa yule baba akamtusi mume wake mbele ya umati wa watu kwamba niondokee machoni pangu, mkosa akili. Mkosa akili. Alafu watoto wakainama wakacheka. Akamtusi mume wake. Nikasema kwa roho yangu, sasa mbona huyu baba aliwahi kumshawishi yule baba mwingine kwamba yeye hawezi kuikaliwa na mwanamke, hawezi kabisa, hawezi kushawishiwa na yani hawezi hata kusikia mwanamke venye atamwambia au afatane na maneno ya mwanamke akimwambia nataka hiki, kwani mimi nilishagalishwa dawa na mwanamke na siwezi kulishwa dawa na mwanamke, na mwanamke hawezi kusimama mbele zangu eti atasema mke wangu aseme nini mbele yangu. Nikajua kumbe huyu baba ana pepo la Herodia la kukata vichwa vya ndoa za watu wengine walio wapumbavu. Maana kuna wanaume wapumbavu ambao Biblia inawazungumzia kwamba wako wanaume wasiokuwa na akili kama Nabali. Hawa ni wepesi kushawishiwa. Hawa wakina Nabali ni wepesi kushawishiwa sana. Wakishawishiwa na wenzao wanaume wajinga, alafu wanaenda kuvamia ndoa zao, wanaenda nao kuvamia wake zao na watoto zao. Hey, akiambiwa tu kitu kidogo anapita naenda kumvamia rafiki yake, kumbe hivi na hivi, hawezi kufikiri mara mbili mara tatu. Unamuona tu huyu ni suruali tu, lakini kichwa ni sufuri ya wanaume. Mungu wetu atusaidie sana. Alafu nikajiswali kwa moyo wangu, kumbe huyu baba naweza kuambiwa na mke wake mbele ya watoto wa kujizalia kwamba usiniambie kitu, hauna akili. Na yule baba hakufunua mdomo wake, alifunga mdomo akaanza kujichekesha tu na kuona kama vile mke wake anamtanilisha tu, lakini hakufungua kinywa ili aweze kuonyesha kwamba ule usujana au uzungumzia nje kwa wengine kwamba na uzungumziaga ndani ya nyumba yake. Nikajua huyu ana pepo la ushawishi. Lakini asiyekuwa na akili atasikia mara moja, anapita naenda kuvamia naye. Hey, kumbe ndio si hivyo. Hey, kumbe na mimi hacha niweze kujishika namna hii. Kumbe ndio si wengine wanakuwa, kumbe anamdanganya na mshawishi. Anamharibishia urafiki ambao alikuwa alishatengeneza na mwingine. Kumbe mshawishi anamdanganya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tuhurumie wapendwa. Wako watu huko nje wanafanyiana fitina na chuki, wanaikalia watu wengine, wanawashawishi mpaka wanahakikisha wanabomoa kila kitu ambacho kilikuwa kimejengeka. Ndo anasikia anafurahi, ndo anamuita mpumbavu, achana na huyo ni mpumbavu na mjinga, lakini yeye kamshawishi. Ndio maana Biblia inatuambia, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usiruhusu kusikiliza ushawishi wake. Amen. Bwana aliwahi kunifunulia hili jambo, acha nilizungumuze ili tu weze kuona namna hawa washawishi kwa ulimwengu wa sasa hakika wako wanafanya kazi. Walifanya kazi zamani, hata sasa wanafanya kazi, wanaendelea Tokeza kwa maisha yetu. Bwana akanifunulia hili jambo, akanionyesha hii nchi ya Marekani. Nikaona mtu alikuwa amepatana na mchumba wake, alafu wakapatana wataoana. Kisha huyu Marekani nikaona anakuja na mshawisha, namuonyesha kwamba na mimi niko na kitu cha kishika uchumba. Alafu akamshawisha mpaka akamtoa kwa ule mchumba wake. Bwana akaniambia, unaona hili? Nikasema, Bwana wangu, naam. Alafu Bwana akaniambia, huyu Marekani, hii nchi ya Marekani imeikalia hapo kushawishi nchi na nchi kupigana ili iweze kupata nini manufaa yake. Angalia, wakati Bwana alinifunulia hilo neno, nilisikia moyo wangu nauma. Moyo wangu ulihuzunika ukasononeka. Alafu Bwana akanifunulia hili jambo. Hivi ndivyo watu wengi wako wanashawishiwa, wanabomoa urafiki wao, wanabomoa undugu, wanabomoa fuaye, wanabomoa kwa manufaa ya mtu mwenyewe. Wewe wanakupuliza maneno, fanya hivi, mkorogane na mume wako na mke wako, ili yeye ajenge nyumba ya etaji, ili yeye afanikishe familia yake. Niliwahi kumwona baba mmoja, ndugu anamshauri huyo mwanamke asikuikalie kukichwa, nipe pesa bwana, usiwe unajali mwanamke, usiwe unajali familia yako. Imagine mpaka anamtoa na kwa familia yake, mwanaume mzima na suruali akakubali, anamjengeshea, anakomba hela zote nyumbani kwake, kama ni madawa, kama ni akili mbovu, sijui, Mungu anajua. Anatoa hela zote nyumbani, anamsukumia ndugu yake, ndugu zake wana nawili na zile pesa, wanafurahi, wanaenjoy. Familia yake ya ule baba inateseka, inahangaika. Huyu yuko kanisani, huyu mwingine yuko kanisani anayemshawishi. Shame on you. Alafu Bwana aliponifunulia hilo jambo nikajua kweli shetani haogopi cheo cha mtu wala dini lake wala kimo chake. Ukimfungulia shetani mlango atakushawishi mpaka uta make sure, utahakikisha umebomoa kila kitu, alafu utajuta mwisho wa siku. Na mwenzako aliyekushawishi atakupa kisogo na kukucheka kwamba yaliyokushinda kwako, tafuta mahali utabeba uchungu wako. Hapo ndipo tajuta na kusema kumbe alikuwa ananidanganya. Hivyo ndivyo Bwana alivyonifunulia hii nchi ya Marekani. Ikamdanganya yule ambaye alipewa ahadi, alafu akamwachanisha na yule ambaye amemupatia kishika uchumba, akamuonyesha naye kwamba atampatia hiki, atampa naye kitu cha kutaka kufanana na kile kile, kumbe ni feki, ni pirate. Alipomaliza sasa kumshawisha, akashawishika, ndipo Bwana alikuja kunifungua macho na kunionyesha, angalia namna anaanza sasa kumfanya. Alimburuta kwenye gari, alifunga kiuno, kamba kwa kiuno, akamfungia na miguu pale kwa ile gari ilikuwa kubwa. Akawasha ile gari, akaanza kumbulula. Ajabu ajabu sana. Alilalamika na mateso ya ajabu yule mtu. Akasema, Bwana tuokoe na hawa washawishi. Tuokoe na hawa washawishi, ingawa inaonekana sio dhambi ya kutisha, lakini niliogopa hiyo dhambi ya washawishi. Ni kubwa sana mno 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 mno. Wewe kama ni mshawishi, mbingu ya Baba hauingii kamwe. Angalia sasa, kwa sasa ndo sasa nilikuja kuona kwa hizi siku. Naona sasa kwenye mitandao wanasema Marekani anawapa Ukraine nini? Masasi, anawapa silaha kwamba mkapigane na Urusia na Russia. Wanapigana, lakini yeye anajua anafaidika nini. Amerika naenda nachonganisha nchi za Afrika kwa majirani, anampa yule mtu ambaye anashawishika na roho ya pupa, anampa kidogo, anamwambia kaibe Kongo, kaibe mali za Kongo. Alafu watu wanauawa wasiokuwa na hatia. Maskini ya Mungu wanauawa. Yeye anamanufaika, Amerika anapata faida yake, alafu anampunjulia kapunja kadogo yule Rwanda. Anampunjulia kachenga kadogo, anampatia. Afadhali uliua weusi wenzako. Lakini yeye anachunga na kulinda wa Marekani wake. Angalia sasa, Jibu nilikuja kuona watu wa Ukraine wanakufa, watu wa Russia wanakufa, watu wa Marekani ambao yule Mmarekani alienda kushawishi, yeye analinda watu wake, yeye analinda nyumba yake, lakini wao wanakushawishi kabomoe, kabomoe, nitakusaidia, tutakuonea huruma, hey, tutakusapoti, tutamuona kwamba huyu ni mbaya, ni muovu, hey, tutakusaidia tumshambulie Ukraine, Russia, tutakusaidia tushambulie mwenye atakuinukia. Alafu sasa anapobomoa vitu vyake na ule urafiki wake, mwenzake anapata faida, yeye anapata nini? Perte. Mungu atusaidie, atuokoe na washawishi wana midomo. Wana midomo hawa, wana midomo, wanapoichongoa wanaisaga, wanaichongoa, wanaipaka rangi. Bila msaada wa Mungu hauwezi kuwaepuka. Bila kumuomba Mungu akupatie hekima na akili na busara, huwezi kuwakwepa. Maana wanajaa kwa ulimwengu mzima, wanajivika ngozi kama ni wapasta, ni Wakristo, wanajivika ngozi ni watumishi, lakini ni mbwa mwitu, wana meno makali. Mungu wetu atusaidie sana. Ndipo nilijua hii dhambi ya washawishi. Kumbe Bwana nawaona washawishi kwamba wangali mpaka sasa. Angalia watu Ukraine namna wanakufa. Angalia watu nchini kwetu Kongo namna wanakufa. Nani msimamizi? Nani mchochezi? Nani mchonganishi? Nani huyu anayewashawishi? Marekani. Kwa sababu gani? Ya faida zake. Lakini wajinga ndio waliwao. Wajinga wanaua wenzao, alafu Marekani anakinga raia wake, anapata anachuma mali, nyinyi mnauana mnamalizana, anawagombeza vichwa na vigonga pamoja. Alafu nakuja kusikia eti kuna habari sasa nilikuja kufuata hapa nyuma nyuma kwamba huyu Zelensky, huyu rais wa Ukraine, eti amepandisha mikono juu akasema hii vita naona inatushinda, itatushinda, maana tumepoteza watu wengi, tumepoteza raia wetu wengi na marafiki wengi tumewapoteza, lakini Marekani yuko pale anawaangalia, anawashawishi, anawachochea, anawafanya mfitiniane nyinyi wenyewe, alafu mpigane vichwa. Leo sasa tunaona wanaume wanapigana kama vile namna kuku zinavyopigana. Ulimwengu huu unapoona hakuna wanawake, ni wanaume sasa wanagongana vichwa wenyewe kwa wenyewe. Wanaume wenzao wanawachonganisha na wao wanakimbia, wanapigana bila hata tatizo lolote, wanazusha maprobleme kwenye hayakuwa, kwenye maprobleme hayakukua, kwa sababu tu ameshawishiwa tu na Marekani, ameshawishiwa tu na mwenzake mwanaume, ameshawishiwa na mwenzake mwanaume ambaye anajenga ndoa yake kule, hajui naye yuko anapiganisha na anapigana na nini kwa mke wake, anamchonganisha chonganisha tu na maneno ya ulaghai, naye kichwa kibovu anapita na kimbia, anaenda kuzua vita. Vita sasa, angalia watu namna wanauana, wanamalizika. Leo sasa ndo anasema watu wanapoteza watu wao, wazazi wanalia, eti wasoda wanakataa kwenda vitani. Naona tu hivi vita vitatushinda, maana Urusi uko na tupiga mabomu makali. Nini hiyo? Mwanaume mwenzake kamshawishi. Hakuna mwanamke, wanaume ndo utawakutana hata kwenye matelevision wanashotana vidole, wanapigana na mangumi. Kama vile tulikuwa tunaona kuku zinazozana zinapigana vichwa. Hii sasa ulimwengu ndo tunaona wababa wamecharuka. Wakishawishiwa tu kidogo anaripuka. Akishawishiwa tu kidogo analeta vita na nchi nyingine. Shame on you. Bwana Yesu akuponye hicho kichwa ambacho kilichoshawishiwa na wajumbe wa Ibilisi Shetani. Leo dunia inakosa amani kwa sababu ya Amerika. Leo dunia nzima inakosa amani kwa sababu ya uchochezi na ushawishi. Watu wenyewe wanashawishiwa, watu wazima wamesoma na masomo wakayamaliza, lakini hayamalizi upumbavu kwenye vichwa. Watu wanasimama wanaenda kupigana na kumalizana, wanaangamizana wenyewe kwa wenyewe. Nini? Ushawishi. Wameshawishiwa wakashawishika. Shame on you. Wewe unayefanya hivyo, aibu mno kwako. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuhurumie.
Neno la Mungu limetuambia ya kwamba katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 25 mstari wa 15 imetuambia hivi ati kwamba kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa na ulimi laini huvunja mfupa. Huyu mkuu ni kama mfalme. Wanamshawishi kwa ushawishi huyu mkuu au huyu mfalme au huyu msimamizi, anashawishiwa naye anashawishika. Kwa uvumilivu mwingi mtawala au mfalme au mkuu hushawishiwa naye anashawishika. Ulimi mlaini. Mpendwa, fanya hivi, tutamshambulia mume wako, tutamshambulia mke wako kwamba ameshindikana. Wengine wa baba wanasema eti nitapita, nasema wanawake wakipata pesa wanapitaga wanashinda waume zao. Shame on you. Alafu nasahau kwamba wanaume, unaweza kumvumilia mwanaume katika umaskini, akipata pesa anakuacha naenda kuoa mwingine, wala anakimbilia katika makahaba wala katika mambo mengine. Alafu mnaikalia tu mnasema wababa ni washawishi, wanashawishiana wao kwa wao. Maana shetani haogopi ubaba wako na umama wako, haogopi uzee wako na ujana wako wala utoto. Atakujaribu tu, kumbe usimame imara, usije ukashawishiwa na huyu adui ambaye kwa kuja kukushawishi anakulenga kwanza na kupima na kupima na kulenga akili zako, anakupima na sakata akili zako, haangalii umri wako, anapima namna kichwa chako kilivyo kibovu. Akiona sasa hauna msimamo, basi anakuteka nyara. Angalia katika manchi zetu za Afrika, wakiona rais ambaye anajisimama yeko kwamba siwezi kusaliti nchi jirani yangu, watamsema, watamuinukia kwamba huyu ni dikteta. Muliona vita ambavyo Magufuli alipigwa, munaona sanction ambayo wameipatia rais wa Burundi. Nini? Alikataa kusaliti Kongo, alikataa kusaliti nchi jirani. Angalia sasa wengine ambao wanaamua kupiga Kongo, ndo mwana mpendwa wa Amerika. Lakini hata kama nampenda, akishamaliza kumchuma yeko ile urafiki wa kuangamiza Muafrika mwenzake, atamtapika kama vile mavi, atamtapika wala hataona kama aliwahi kumtumikisha. Shame on you! Aibu kwenu ninyi mnaoshawishiwa, pamoja na usomi wenu, pamoja na siasa zenu ambazo mlizojifunza, lakini mnashawishiwa na Amerika, lakini mnashawishiwa na wenzenu wanaume. Wanajenga familia zao huku mioyo yao iko inapigwa vita ndani ya nyumba, lakini anavumilia na gangania na ficha aibu ya nyumba yake. Lakini anakuambia wewe mpumbavu ambaye haujui kulinda nyumba yako, unamumwagia siri zote za nyumba yako, alafu namwambia ndo hivyo, huyu mtu ameshindikana, anakusaidia, anashindikana, mimi wangu hawezi kufanya hivyo, kumbe yeye ndo ana vita vikali kuliko vyako. Alafu anakuambia tuvibomoe ili sisi wote tuvikose. Ukivibomoa, alafu anakuambia shame on you, pambana na hali zako. Alafu angalia, Burundi ilisema hatuwezi kukubali kuweza kupiganisha majirani zetu, wakamfungia petroli, wakafunga kila misaada yao. Lakini aliye wa Mungu anasimama na msimamo, hawezi kushawishiwa na mtu wa giza. Burundi ilisimama na mpaka leo wako wanapata petroli, wako sawa. Na hivyo ndivyo heshima navyo kujia wewe ambaye haushawishiwi na nani, na hao wapuuzi wadanganyifu. Leo watu wengi wanalia kwa nchi zao, wamegombanishwa, wameshawishiwa na Marekani. Marekani anachuma mali, anakaa kimya, anawashawishi nyinyi, anachuma mali zenu kimya, anaenda fasi nyingine. Tena huyu mtu wa kushawishi haikalagi aseme abomoe nyumba moja wala fasi moja wala urafiki mmoja. Yana tahakikisha hapa nagonga, nawasha moto kule, nawasha moto kule, nawasha moto, na kaulimi kakuwasha moto kila nafasi.
Wewe mwana wa Mungu, neno la Mungu limekushauri na kutuambia hivi ya kwamba katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 1 mstari wake wa 10 hadi 16 imetuambia hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumuotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima, kama wao washukao shimoni. Wewe mambo yako yanasimama vizuri, lakini kwa sababu ya upumbavu wa kushawishiwa unamwaga, unaharibu vitu vyako, unamwaga damu isiyokuwa na hatia, unafanya ufisadi ili umfurahishe yule anayekutumia kwa ushawishi wake. Wewe haujui anataka profi gani kwako. Alafu baada ya wewe kuharibisha vyako atakucheka, alafu atakuona wewe ni mpumbavu, alafu utabeba mikono kichwani na kujiona kweli wewe ni mjinga. Lakini utakuja kujitambua kama wewe ni mjinga, ulishaharibu mambo, yalishaharibika. Kuna rais mmoja, namsahau jina, nilimsikia kwa hiyo habari kwamba akamwambia Ukraine, kiongozi wa Ukraine kwamba hii vita ambavyo unaenda kuviamusha, mimi kwa ushauri wangu ningekushauri acha mpatane na mwenzako muue vizuri, eh? Na kushauri usipambane na Russia. Acha muikae kwa meza muongee, vitu viishe, muishi vizuri kama mlivyokuwa mnaishi. Basi kwa sababu mchochezi huwa na kaulimi karefu, akachochea, usikubali, usikubali uonewe na mwenzako mwanaume, usikubali. Sasa Ukraine, mambo mengi yameharibika katika nchi. Kongo tusiseme, mambo mengi yameharibika, watu wameuawa wasio na hatia kwa sababu ya ufedhuli, kwa sababu ya upumbavu wa watawala wamoja. Hawa ni wababa wazima na vimo vyao vikubwa na mapete zao na mavyeo zao. Sasa leo mkuu wa Ukraine anaanza kujuta. Amepoteza watu wengi na mali, na nchi sasa inakwenda kutwaliwa sehemu, alafu nakutana sasa, hata kama watanyamazisha hiyo vita, kama hatazidi kusikiliza ushawishi wa huyo Marekani mpumbavu mwenzake, alafu utakutana sasa nini yenyewe itatokea pale, watakuwa sasa wanaanza kuangaliana vijicho na kiongozi wa Russia. Vivyo hivyo na wewe ambaye umeshawishika na ukashawishika, umeshawishiwa na ukashawishika, utajuta. Yawezekana leo unajuta, wala utakuja kujuta mbele ya safari. Lakini wewe ambaye uko nashawishiwa, haujashawishika, na kuonya kwa jina la Yesu, usiungane na huyo mshawishi, muhepe, mkimbie. Kuna mtu anaweza kuingia kwa familia yako ukajuta kilichomuingiza kwa familia yako. Kuna mtu anaweza kuingia kwa maisha yako ukajuta kwa nini nimeingiza huyu mtu kwa maisha yangu. Lakini wewe ambaye hauyakaribisha huyo mshawishi wa kushawishika, mkemee, mkimbize mbali, mkimbizie mbali na maisha yako, asije akakuchafulia familia, asije akakuharibia maisha, asije akakuharibia nchi, asije akakuharibia familia, asije akakuharibishia mahusiano yako. Amen, amen, amen. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, Biblia inakusihi usikubali mashawishi yao, bali uwakimbie na kuwahepa. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Yaani usiende pamoja na mtu aitwaye mshawishi. Hii dhambi hakuna mwenye anawezaga kuitengeneza kwamba Mungu anisamehe nilishawishi mtu. Wanaonaga kama vile ni kawaida, ni ujanja, ni akili yake, lakini ni dhambi kubwa. Maana Biblia inaishota kidole kwamba usiende na njiani pamoja nao hao washawishi, uziwie mguu wako usiende katika mapito yao ya hao watu.
Maana miguu yao huenda mbio maovuni, wanafanya mbio sana kwa kuingiza maovu kwa nchi, kwa familia, kwa watu, kwa mahusiano, kwa ushirikiano, kwa undugu na urafiki. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tuepuke huyu mtu anayeitwa mshawishi, ana miguu mirefu, ana miguu ya kukimbia, ati anaenda mbio sana maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu, ili kuharibu, ili kumwaga damu, ili kuangamiza na kuharibu vile ambavyo vilikuwa vimejengeka na kusimama imara. Kwa kuwa mtego hutega bure mbele ya macho ya ndege yeyote. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atutie nguvu, maana si vyepesi kuweza kushinda na kuwatambua hawa washawishi, lakini midomo yake na huwa wanakuwaga na bidii sana na kujiweka urafiki sana watu kama na hao. Unapomuona mtu ni mshawishi, mkimbie. Si mimi ninakuambia, Biblia inatuambia tumkimbie huyu mtu, maana ni moto. Muone kama vile mchawi, ukiona mchawi hauwezi kumtega kifua, huyu naye ni zaidi ya mchawi. Maana nakuonyesha kwamba ni rafiki, lakini ni zaidi ya mchawi, ni zaidi ya muuaji. Anaua kwa wingi, anatesa kwa wingi, anatesa nchi, anatesa familia. Huyu mtu mshawishi. Ndugu na ndugu wanagombana, rafiki na rafiki wanatengana kwa sababu ya ushawishi. Kumbe leo kama wewe ni mshawishi, mesaje imekufikia, tubu na uache, na Bwana atakusamehe. Na wewe uliyeshawishiwa, pole kwako, sina cha kukuambia. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu. Amen.